والظاهر أن السقط إنما يصلى عليه إذا كان قد نفخت فيه الروح، وذلك إذا استكمل 4 أشهر ثم مات. فأما إذا سقط قبل ذلك فلا، لأنه ليس بميت كما لا يخفى. Sababu akiwa ametoka kabla miezi minne huyo sio mayit kama anavyosema Sheikh, kama la yakhfa, kama ambavyo kama hili halifichiki. Wa aslu dhalik, na asili ya hilo hadith Abdullah ibn Mas'ud, ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Jina lake hili ni Abdullah ibn Mas'ud. Jina lake la utani anaitwa Ibn Mas'ud. Jina lake la utani Ibn Mas'ud anaitwa nani? Ibn Ummi Abs, Ibn Ummi Abs, mtoto wa mama yake Abs. Anayetaka kusoma Qur'ani kama ilivyoshushwa, fali yaqrahu biqira'ati Ibn Ummi Abs, aisome kwa kisomo anachosomea mtoto wa mama yake Abs, Abdullah ibn Mas'ud. Wa aslu dhalika hadithu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu marfu'an, kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam, marfu'an imerufaishwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume ndiye amesema, inna khalqa ahadikum yujma'u fi batni ummi 40 yawma, hakika umbile la mmoja wenu hukusanywa fi batni ummihi, akiwa katika tumbo la mama yake, 40 yawma ay nutfa, siku 40, zinabaki siku 40 kuwa ni nutfa, tone la manii, zinabaki siku 40. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha huwa alaqa. Ni maana alaqa ha? Pande la damu, alaqa. Khalaqa al-insan min alaq, min alaq ndio. Thumma yakunu alaqatan, kisha huwa pande la damu, mithla dhalika, mfano wa siku hizo, yani 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha huwa pande la nyama mfano wa siku hizo. Thumma yub'ath ilayhi malaka, kisha hutumiwa malaika. Anaamrishwa yule malaika kwa mambo manne. Katika hayo anaamrishwa yanfakhu fihi ruh au yanfukhu, utasema yanfakhu au yanfukhu. Thumma yanfakhu fihi ruh, kisha anampulizia roho. 40 40 40 40. Muttafaqun alayhi. Washtarata ba'dhum, na wakatoa sharti baadhi yao, yani baadhi ya wanawazuoni juu ya huyu mtoto au kipomoko ili kiswaliwe, wakaweka sharti. Washtarata ba'dhum, na wakatoa sharti baadhi yao, ay lisalati alayhi, ili kuruhusika kumswalia, an yasquta hayya, kipomoke kikiwa hai, kisha kikafa baada ya hapo, sawa, tutakiswalia. Maana yake kikipomoka kikiwa kifo, kwa baadhi ya ulama haswali. Washtarata ba'dhum, na wakatoa sharti baadhi yao, yani baadhi ya ahli ilmi lisalati alayhi, an yasquta hayya, kipomoke kikiwa hai. Lihadith, kwa ushahidi wa hadith inayosema idha stahalla as-siqtu sulli alayhi wa wuritha. Idha stahalla as-siqtu, pindi kitakapopomoka kitoto, sarihan, ikiwa kinapiga makelele, kinalia, sulli alayhi, kitaswaliwa, wa uritha, na kitarithishwa. Walakinahu hadithun dha'if, lakini hii ni hadithi dhaifu, la yuhtaju bih, haifanyi kazi, kama bayanahu ulama, kama walivyobainisha ulama wa Kiislamu. Sheikh anasema unzur Nasb ar-Raya, angalia kitabu Nasb ar-Raya والتلخيص ابن حجر والمجموع ابن إمام النووي، وكتابي na kitabu changu Naqd at-Taj al-Jami' fi al-usul al-khamsa, ukurasa wa 200 au رقم nambari 293. وإنما صح الحديث بدون ذكر الصلاة فيه, Lakini hadithi inasihi pasina kutaja swala, kama haqqaqtuhu fi Irwa al-Ghalil, kama nilivyohakiki hilo katika kitabu changu Irwa al-Ghalil 1704. ولكنه حديث ضعيف، لكن حديث ضعيف لا يحتج به حيث النكاس، كما بينه العلماء، كما ولبينه شهيد العلماء. Rejea katika kitabu hivyo. Kadhalika maneno ya al-Imam Ibn Hazm al-Zahiri katika kitabu chake Al-Muhalla, anasema Ibn Hazm: wanastahibu as-salata ala al-mawludi hayya, ala al-mawludi yuladu hayya thumma yamut, istahalla au lam yastahil, وليس الصلاة عليه فرضا. نعم، هذا maneno Ibn Hazm katika Al-Muhalla. Wanastahibu as-salata ala al-mawlud, na tunapendekeza kumsalia aliyezaliwa, yuladu hayya, aliyezaliwa akiwa hai, thumma yamut, kisha akafa, istahalla au lam yastahil, amezaliwa amepiga ukelele au hakupiga ukelele. Hapo amesema idha istahalla. Ibn Hazm anasemaje? Istahalla au lam yastahil, apiga kelele au hakupiga kelele, ni sunna kumsalia. Wanastahibu, nastahibu, tunalipendekeza hilo. Walaysa salatu alayhi fardha, na hatusemi kwamba kumsalia huyo ni jambo la lazima, istihbab, yafaa, yapendeza. Wa kwanza huyo na swala hapo kwamba tushra'u salat, yafaa kusalia, si wajibu, yafaa. Athani, wa pili ambaye tushra'u salatu alayhi, ashahid, aliyeuawa akafa shahid, ambaye ni shahidu al-ma'raka, shahidu al-ma'raka, shahidi wa mapambano wa jihad, sio shahidi kwa maana ya wale wengine ambao wameingizwa kwenye orodha ya mashahidi, wale wako kwenye hukumu ya shuhada. Aliyekufa maji, amekufa maji ni shahidi, aliyekufa maji shahidi, aliyekufa kwa kuungua kwa moto shahidi, aliyeangukiwa na jengo, nyumba, ghorofa shahidi, na mfano wake aliyependuka kwa gari, kama alivyosema Ibn Baz, aliyependuka kwa gari ni sawa na aliyeangukiwa na jengo, rahmatullahi alayhi. Qiyasan, hawa wote ni shuhada. Aliyekufa kwa kipindupindu shahidi, lakini anakusudiwa hapa ni shahidi al-ma'araka. Athani ash-shahid, wa pili ambaye tushra'u salatu alayhi shahid, ambaye shahidu al-ma'araka, wa fihi ahadithu kathira, na katika hili zimekuja hadithi nyingi. Aktafi bidhikri ba'dhiha, nitatosheka kutaja baadhi yake. Ya kwanza, an Shaddad ibn al-Had radiyallahu anhu anna rajulan min al-a'rab, ya kwamba mmoja katika watu mabedui, watu mashambani ambao Allah kawataja ala wajhi dhamb, vibaya. Kadhalika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imewataja kwa ubaya watu kama porini maporini huko, akili zao zinakuwa susuavu. Man bada faqad jafa, akiishi badia basi akili yake itakuwa pia na jafaa, itakuwa na jafaa. Al-a'rab ashaddu kufran wa nifaqa, sio wote. Anna rajulan min al-a'rab, ya kwamba mmoja katika mabedui, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faamana bihi, akamwamini, wattabaahu, na akamfuata. Thumma qala, kisha akasema yule bedui kumwambia Rasul alayhi salatu wassalam, uhajiru ma'aka, nataka nihame mimi pamoja nawe, nitoke pamoja nawe. Falabithu qalila, wakakaa kitambo kidogo. Thumma nahadu fi qitali al-adu, kisha wakasimama wakainuka kwenda kupambana na maadui katika jihad. Fautiya bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuhmalu, akaletewa Mtume sallallahu alayhi wasallam bwana huyu yuhmalu, akiwa amebebwa. Qad asabahu sahmun, amepatwa na mshale. Ni yule ambaye alikuwa watu kwenye jihad, yeye alikuwa amekaa akilinda wanyama wao, kisha walipopata ngawira zikawa zinagawiwa, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam sehemu ya wanyama akasema kwa masahaba, chukueni hawa mpelekeni yule jamaa yenu kule ambaye amekaa analinda vitu vya wenzake. Tumepewa na Mtume tukuletee. Mtu gani? Mtume akatwambia tukupe. Akaenda na wanyama wake na vile vitu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, mimi sija kupa bai'a kwa mambo kama haya. Sija kupa bai'a kwa mambo kama haya. Nimekupa bai'a na kuingia katika Uislamu, nishiriki jihadi, nipatwe na mshale, uniingie hapa utoke huko. Ndilo nalotaka, sio mbuzi na wanyama wanyama wangawira. Mtume akamwambia, in tasduqillaha yasduq, ukiwa mkweli kwa Allah, Allah atakuwa mkweli kwako. Kwa hiyo amekuwa mkweli kwa Allah, Allah akawa mkweli kwake. Akapatwa na mshale mahala pale pale alipoashiria, akaletwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amebebwa. Thumma kafanahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi jubbatihi, katika riwaya fi jubbati an-nabiy. Thumma kafanahu an-nabiy, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkafini huyu sahaba radhiyallahu anhu fi jubbatihi, katika juba lake na joho lake. Joho lake lile likawa ndio sanda yake, joho la Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Baraka. Thumma qaddamahu, kisha akamsogeza mbele, fasalla alayhi, akamsalia alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo inafaa kumsalia shahidi, sio wajibu, yafaa kumsalia aliyekufa shahidi katika maaraka kama ilivyokuja katika hii hadithi. Akhrajahu an-Nasa'i, ametaja al-Imam an-Nasa'i wa ghayruhu, na asiyekuwa yeye, bisanadin sahih, kwa sanadi iliyokuwa sahih, wa qad madha bitamami, na imeshatangulia hii hadithi kwa ukamilifu wake katika masala ya 39 ukurasa wa 61. Hadithi ya pili, an Abdullah ibn Zubair, imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Zubair, Zubair ibn al-Awwam radiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara yawma Uhud bihamzata fasujjiya biburda. Anna Rasulullah, kwamba hakika Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amara yawma Uhud, alitoa amri siku ya vita vya Uhud, bihamza, amri ambayo kwamba ameilenga kwa ami yake Hamza aliyeuawa, fasujia, akafunikwa biburda, akafunikwa kama sanda, biburda, kwa kutumia shuka ya burda yenye michirichiriza mistari mistari. Thumma salla alayhi, kisha akamsalia alayhi salatu wassalam, fakabbara, akapiga takbira katika sala yake kumsalia Hamza 9 takbirat, takbira 9, sio takbira 4, 9 takbirat, takbira 9. Na haya masala ya takbirat huenda ameyataja Sheikh Mkumbele. Thumma utiya bilqatla yusaffun, thumma utiya bilqatla, kisha akaletewa wafu waliouawa. Qatla, wingi wa neno qatil, wingi wa neno qatil, wingi wake qatla, ala wazni jarih, jarha. Thumma utiya bilqatla, kisha akaletewa wafu waliouawa, yusaffun, wakiwa wamepangwa safu, wayusalli alaihim, akawa anawasalia, wa alayhi ma'ahum, na akimsalia Hamza tena pamoja nao, wa alayhi ma'ahum, na akimsalia tena Hamza pamoja nao. Baada ya yeye kumsalia, kamrudia tena kumsalia pamoja na hao waliokuwa wakiletwa. Akhrajahu Tahawi, ametaja Imam Tahawi katika Maani al-Athar, wa isnaduhu hasan, rijaluhu kulluhum thiqat ma'rufun, thiqat ma'rufun, wapokezi wake wote ni mathiqa ma'rufun. Wa Ibn Ishaq qad sarraha bitahrif, na katika wapokezi ambao wapo ni Ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq ambaye ni mudallis, yeye ni mudallis, haipokelewi riwaya hadithi yake illa bitasrih, anaposarih katika at-tahrif, si anapoitaja kwa an. Katika hadithi hii saraha bitahrif, hivyo imeondoka ile ishkali. Walahu shawahidun kathira, na hadithi hii ina ushuhuda mwingi.
Inaoshuhudia kupitia riwaya nyingine. Dhakartu ba'daha fi ta'liqat al-jiyad, nimezitaja baadhi yake kwenye kitabu at-ta'liqat al-jiyad katika masala ya 75. Kwa hii ni dalili kwamba yafaa kuwasalia waliouawa katika mapambano na mapigano. Athalitha au athalith, hadithi ya tatu, an Anas ibn Malik, imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik ibn an-Nadr radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم مر بحمزة وقد مثل به، kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam marra bihamza, alipita mahala alipouawa Hamza, waqad muthila bihi, ilhali amefanyiwa muthla, ametobolewa tobolewa, amekatwa katwa. Walam yusalli ala ahadin min ash-shuhada'i ghayrihi, na wala hakumsalia yeyote katika mashahidi, yani mashahidi wa Badr, asiyekuwa Hamza, yani shuhada Uhud, shuhada Uhud sio shuhada Badr, min ash-shuhada'i ghayrihi, wala hakumsalia yeyote katika mashahidi asiyekuwa yeye, yani shuhada Uhud, anakusudia mashuhada wa Uhud. Sheikh anasema huko chini, la'allahu ya'ni as-salata ala ghayrihi istiqlalan, huenda anakusudia kwa kauli yake kwamba hakumsalia yeyote katika mashahidi zaidi yake, yani kumsalia akiwa peke yake, anakusudia hivyo. Wengine aliwasalia jumla jamaa, watatu wanne wamepangwa anamsalia, lakini kumpwekesha kwa swala maalum kama alivyofanya kwa Hamza hakuna mwingine. Yani as-salata ala ghairi istiqlalan, an yaj'ala as-salata ala al-mayyit mustaqillan, hajafanya hivyo isipokuwa kwa Hamza. Fala yanbaghi as-salatu ala ghayrihi maqrunan ma'ahu kama fi al-hadith alladhi qablahu. ولا يعارض هذان الحديثان بحديث جابر المتقدم أنه صلى الله عليه وسلم لم يصلى على شهداء أحد لأنه النافي والمثبت مقدم على النافي. نعم. Sheikh anasema wala hadithi mbili hizi hazitopingwa kupitia hadithi ya Jabir iliyotangulia inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwasalia mashahidi wa Uhud kat. Kwa hiyo hadithi mbili hizi, hii ya kwamba Mtume akamsalia Hamza wakati muthila bihi, na hadithi ya Abdullah bin Zubair, hizi hadithi mbili hazitopingwa na kukataliwa eti kwa kuwa kuna hadithi iliyotangulia ya Jabir inayosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswalia mashahidi wa Uhud. Tumeelewana vizuri? Sasa swali linakuja, kwa nini hadithi hizi zisipingwe na hadithi ile? Kwa nini Sheikh Albani? Kwa nini? Anatujibu, anatuambia li'annahu nafi, kwa sababu hadithi ya Jabir inayosema lam yusalli ala shuhada Uhud, hadithi hii inakanusha, na hadithi hizi mbili zinathibitisha. Walmuthbitu muqaddamun ala nafi, na anayethibitisha anatangulizwa kuliko anayekataa. Sheikh Albani anasema hivi, anayethibitisha anatangulizwa kuliko anayekataa, sio anayeadilisha anatangulizwa kuliko anayejeruhi, au anayejeruhi muthbit, anayethibitisha anatangulizwa kuliko anayekataa. Kwa nini? Ulama wanasema fa inda muthbit mazidu ilmi, mbele ya mwenye kuthibitisha jambo kuna ziada ya elimu ambayo haipo kwa anayekana. Kama ambavyo kwamba yule kwenye jarh wa ta'dil, sawa, anayejeruhi anatangulizwa kuliko anayeadilisha kwa kuwa ana ziada ya ilmu. Kadhalika kanuni hiyo hiyo inasema anayethibitisha anatangulizwa kuliko anayekanusha kwa kuwa anayethibitisha ana ziada ya elimu. Hayo wanasema ulama. Rejea tafsiri ya maelezo na upambanuzi wake kwa urefu kwenye kitabu Nailul Awtar, Sharh Muntaqa al-Akhbar Ibn nani? Nailul Awtar ni nani? Nailul Awtar, Nailul Awtar ni nani? Al-Imam Ash-Shawkani, Muhammad bin Ali Ash-Shawkani. Na Muntaqa al-Akhbar ambacho ni kitabu kinashereheshwa na Nailul Awtar. Muntaqa al-Akhbar kitabu cha nani? Cha babu yake Ibn Taymiyyah, babu yake Ibn Taymiyyah al-Harrani, inaitwa Muntaqa al-Akhbar, sharh yake Nailul Awtar. Alfi. على حديث عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه. Hadithi ya nne ambayo yathibitisha nini? Ambayo yathibitisha nini? Mashru'ia as-salat ala ash-shahid. Ahsanta. Anasema rahimahullah عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوما فصلى على أهل أحد. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kharaja yawma, alitoka siku moja, fasalla ala ahli Uhud, akawasalia watu wa Uhud, yani shuhada Uhud, shuhada Uhud aliwasalia. Salatahu ala almayit, mithili ya sala yake kumsalia mayit, baada 8 sinin, baada ya kupita miaka 8. Miaka 8 imeshakatika. Siku hiyo akatoka kuwasalia watu wa Uhud waliouawa, kina Hamza babake Jabir ibn Abdullah, za Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Ansari na wengineo katika kina Julaibib. Kharaja yawman fasalla ala ahli Uhud salatahu ala al-mayyit ba'da 8 sinin, baada ya kupita miaka 8, kalmuwaddi' lil ahya'i wal amwat, kana kwamba anawaaga waliokuwa hai na anawaaga wafu, kwa maana muda atakufa. Kwa hiyo anawaaga waliokuwa hai na anawaaga waliokuwa wafu. Kadhalika ameyafanya haya kwa watu wa Baqi, watu wa Baqi kwenye makaburi ya Baqi kama mtakavyoona. Na hapa wanasema ulama, maana ya amewasalia salatahu ala almayit, mithili ya sala yake kumsalia mayit, maana yake ni nini? Kwamba alikwenda kwenye makaburi yao pale walipo, akaleta takbira nne, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, Allahu akbar, as-salatu ala nabii, Allahu akbar, ad-du'a lilmayit, Allahu akbar, taslim. Ilikuwa hivi. Ulama wanasema maana ya kwamba aliwasalia sala yake mithili ya sala yake ya mayit, bi maana daa lahum kaduaihi lilmayit, aliwaombea dua kama wanavyoombewa dua mayit, kama wanavyoombewa dua mayit. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. إلى دعاء الميت. أو اللهم اسمع لحديث nyingine, اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا، اللهم من توفيته منا فتوفه على الإيمان، ومن أبقيته فأبقه على الإسلام، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده أو لا تفتنا بعده. Kwa hiyo na nyinginezo katika dua zimekuja kwa aina nyingi. Kwa hiyo akawa anaombea hizi dua, sio kwamba alikuwa akiswali kama anavyoswalia maiti. Haya wameyasema ahlul ilmi baadhi yao waliokuwa wengi, na wameyasema haya ili kujumuisha baina ya dalili, kujumuisha baina ya dalili. Faida ya kwanza.
Faida ya pili, wamesema haya ili wasije wakafunguliwa mlango watu ambao wanaendelea kwenda kuwasalia wafu hata kama muda utakuwa umerefuka kiasi gani. Sababu ukiona hii hadithi miaka 8 imepita mtume akaenda kuwasalia, utajenga hoja kwamba yafaa hata miaka 10 au miaka 7 au miaka 5 kwenda kuwasalia wafu wako waliokufa. Lakini sio hivyo, amewasalia mithili ya sala yake kwa maiti, kwa maana mithili ya dua yake kwa maiti. Na swala kilugha ni dua, swala kilugha ni dua. Wasalli alaihim, wasalli alaihim, wasalli bi maana waombee dua. Inna salataka sakanun lahum, katika sura at-Tauba. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, wala usimsalie yeyote miongoni mwao waliokufa katika wanafiki, wala usisimame juu ya kaburi lake, maanake usimwombee dua yoyote katika wanafiki. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, aya katika sura at-Tauba. Kwa hiyo sala kilugha ni dua. Fasalla ala ahli Uhud salatahu ala al-mayyit, ay kama yud'a lilmayyit ba'da ad-dafn au 'inda al-janaza بعد 8 سنين، بعد miaka 8, kalmuwaddi' lil-ahya, kana kwamba anawaaga waliokufa. Na wanatoa tanbihi ulama, utakuta baadhi ya watu wakienda haji wakiwa katika mji wa Madina, wakienda katika maziara haya yanayoitwa Sayyidu Shuhada, maziara yale mahala pale walipozikwa watu wa vita vya Uhud kina Hamza na wengineo, wanajitenga pembeni, watu wanaswali, wanategemea hii hadithi. Kalmuwaddi' lil-ahya'i wal amwat, kana kwamba anawaaga waliokuwa hai na waliokuwa wafu. Naam. Kwa hiyo kama aliyafanya haya kwa watu wa Uhud, vivyo hivyo ameyafanya kwa watu wa Baqi. Katika ile hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, alipokuwa mtume anatoka usiku sallallahu alaihi wasallam, akamchungulia Aisha, Aisha akamwona amelala, akainuka kitandani taratibu taratibu, akachukua viatu vyake taratibu taratibu, akafungua mlango ruwaida ruwaida, thumma masha ruwaida ruwaida, kisha akatembea kidogo kidogo. Aisha akadhani kwamba mtume anaenda kwa mke mwingine usiku, amka usiku anakwenda wapi? Na nyumba za watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ziko sehemu moja, sio kama huyu yuko huko mwingine yuko huku, wewe unakuwa una kibarua mtu, na kawaida kuna kibarua toka jasho, mimi natoka masna wala haina raha sampuli hiyo. Almuhim, Aisha akamfukuzia bwana mtume nyuma yake, paka paka, anataka kumuona anaingia wapi, kwa Hafsa, kwa Sauda, kwa Juwairia. Mwisho akaona Rasuli huyo anaelekea makaburini usiku, makaburini, kwenye makaburi ya Baqi, Baqi al-Gharqad. Akamwona mtume anainua mikono anaomba dua, kisha anaona mtume huyo anarudi. Aisha akakimbia awahi nyumbani, akafika kule akalala, akalala hao akafumba macho, akafumba macho. Ukikimbia kifua kinafanyaje kwa mazingira kama haya, na pumzi zinafanyaje? Unahema juu juu, sio? Sasa kama Aisha kalala, alafu anahema muhimu ambao Aisha, Aisha una nini? Sina kitu ya Rasul. Ah, Aisha una nini? Sina kitu. Una nini Aisha? Sina kitu. Niambie au ataniambia al-alimul khabir. Niambie au ataniambia Allah. Mahma yaktumi an-nasu ya'lamu Allah, akasema neno hilo. Vyovyote vile ambavyo watu wakificha mambo yao Allah atayajua. Maneno haya ukiyasema ukiwa unafahamu unachokisema umekufuru, maanake unaikataa ilmu ya Allah. Lakini Ahlus-Sunna wal Jamaa katika madhehebu zao wana kitu kinaitwa al-udhru biljahli, al-udhru biljahli, kumpa mtu udhuru kwa kukosea, kwa kutokujua. Kasema Aisha juna, lakini mtume akakasirika.
Akampiga kofi. Akamweleza taarifa yako, mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, amenijia Jibril nikakuficha kwa sababu ulikuwa umevua nguo zako, umepunguza nguo zako asione, akakutolea salamu. Akaniambia Muhammad, Mola wako anakwambia utoke uende ukaombee watu wa Baqi. Angalia, wanasema ulama katika akili wanaomsifu nayo Aisha ni kule kuigeuza maudhui. Ya Rasulullah, kwa hiyo tusemeje tukienda makaburini? Wakasema hadha min tamami aqliha, hili linaonyesha ukamilifu wa akili yake. Ameshaua lile jambo limeshakwisha, atakafundisha au kwenda makaburini sema kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Kwa kama alivyofanya hivi kwa watu wa Uhud, pia lilifanya kwa watu wa Baqi, kama vile anawaaga waliokuwa hai na waliokuwa wafu. Thumma nsarafa ila al-minbar, kisha akaelekea kwenye mimbar. Fahamida Allah, akamhimidi Allah, akasema innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa athna alayhi, na akamsifia. Faqal, akasema inni faratun lakum, inni faratun lakum, mimi ni farat wenu. Nini maana farat? Nasema ulama wal farat wal fariq, ima useme farat au useme fariq wa ta. Wal farat wal fariq man taqaddama ar-rakba al-musafirin liyusliha lahum al-makan alladhi yanzilunahu waliyu'idda lahum ma yahtajunahu. Huyu ndiye anaitwa farat kwa lugha ya Kiarabu, ni yule ambaye anautangulia msafara. Tupo kwenye msafara, afu mmoja akachafuka haraka, kama ni farasi akapiga akakimbia mbio, aende mahala atuandalie sehemu ya kushukia na atuandalie mahitaji yetu tutakayoyahitajia tukifika hapo. Huyu anaitwa farat. Kwa hiyo Mtume anasema alayhi salatu wasallam, ana faratun lakum, mimi ndiye mtangulizi wenu mtakayekutangulieni nyinyi, kuandalieni. Wa ana shahidun alaykum, na mimi ndiye shahidi nitakaotoa ushuhuda juu yenu. Mimi ndiye shahidi nitakao kutoleeni ushuhuda. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahid wa jina bika ala haulai shahida. Hali itakuwaje Muhammad pale tutakapoleta kila umma na shahidi wao, na tutakuleta wewe Muhammadi uwe ni shahidi juu ya hawa. Kadhalika Muhammad ni shahidi juu ya al-umam zilizotangulia. Taulizwa Musa atasema shahidi wangu ni Muhammad, atatoa ushuhuda bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum wa ana shahidun alaykum, na mimi ni shahidi juu yenu. Wa inna maw'idakum al-hawd, na hakika maagano yenu nyinyi na mimi tutakutana kwenye birika la maji, kwenye hodhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atatutangulia pale. Kwa hiyo inni faratun lakum, nitakutangulieni kukuandalieni, mtalikuta kwenye haudh nimeandaa. Wa inni wallahi la anzuru ila hawdi al'an, na hakika mimi wallahi na hapa kwa Allah, la anzuru ila hawdi al'an, ninaiona hivi sasa haudhi yangu niliyowekewa na Allah, haudhi yangu sasa hivi naiona hapa nilipo naiona. Lakini masahaba hawakuwa wakiona, Allah akamfunulia akawa anaiona haudhi yake alayhi salatu wassalam, yenye maji meupe kushinda maziwa na matamu kushinda asali, yenye harufu nzuri kushinda harufu ya miski, na idadi ya vyombo vyake na kata zake za kunywea zimeshinda idadi za nyota zilizoko mbinguni. Naiona hivi sasa haudhi. Wa inna 'ardahu, na hakika upana wake, hiyo haudhi yangu ya maji ambayo maji hayo yanatokea peponi. Inna a'tainaka al-kauthar, yanatoka kwenye Kauthar. Wa inna 'ardahu, na hakika upana wake, hiyo haudhi yangu, kama baina Ailata ila al-Juhfa, ni kama vile masafa yaliyoko baina ya mji Aila mpaka mahala panapoitwa Juhfa. Aila ni kijiji katika vijiji vilivyoko Jordan, sasa hivi ni mji katika miji ya Jordan, Sham, Jordan ni Sham.
Jordan ni nchi inaitwa Jordan, ni Sham, ni sehemu katika Sham, sababu Sham ya Rasuli zama zile na Sham ya khulafa zama zile ni Jordan, kadhalika Filistini ni Sham hiyo, kadhalika Suria ni Sham na mji wake Damascus, kadhalika Lubnan, hii ni Sham, Sham ya zama hiyo. Kwa hiyo aidha mji huu kwa aidha ambao uko Sham, Sham ya Iraq wanaita, ila Juhfa, mpaka Juhfa. Juhfa ni sehemu ambayo watu wa Sham wanahirimia hapo kuelekea katika ibada za haji. Wa inni u'titu mafatiha khazain al-ard, na hakika mimi nimepewa funguo za hazina za mali za ardhini. Amepewa, amefunuliwa, ameona ya kwamba umma wake utakuja kuchukua hazina katika hazina za Wafursi na Waroma. Naam, na hilo lilifanyika zama za Umar ibn Khattab. Aliletewa mabangili ya Kisra, mabangili ya Kisra ya fedha na ya dhahabu, au mafatih al-ard, au funguo za ardhi, shaka ya pokezi. Wa inni wallah, na mimi naapa kwa Allah, ma akhafu alaykum an tushriku ba'di, sichelei juu yenu ya kwamba mtafanya ushirikina ninyi baada ya kuondoka kwangu, hilo silichelei, baada ya kuwa imani imeshastakiri katika mioyo ya masahaba wake radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Walakin akhafu alaykum ad-dunya, lakin ambalo nalichelea na kulihofia juu yenu nyinyi, naogopa dunia hii, an tatanafasu fiha, mkawa mnashindana juu yake. Hili ndilo ambalo nalichelea, dunia, msije mkafunguliwa na Allah dunia mkawa mnashindana, wataqtatilu, na mkawa mnauana kwa sababu ya dunia na mali na pesa, fatahliku, mkaangamia, kama halaka man kana qablakum, kama walivyoangamia waliotangulia kabla yenu. Kila umma una fitna yake, na fitna ya umma wangu ni mali. Kila umma ina fitna yake, na fitna ya umma wangu ni mali. Sasa wakasema baadhi ya watu, tutaka kuwaona watu ukweli wao kwamba hawa wanapendana au hawapendani, hawa kweli au waongo, watupie burungutu la pesa, basi utajua hawa walikuwa kweli, walikuwa waongo. Watupie burungutu la kuangalia. Anasema fakanat akhira nadratin nadartuha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hilo ndilo jicho la mwisho, jicho la mwisho, na hilo lilikuwa jicho la mwisho nililomtazamia mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, sikumwona tena baada ya hapo. Kwa maana maneno haya kama vile maneno ya kuwaaga. Amekwenda kwa watu wa Uhud akaenda kuwaombea, kisha akaja msikitini akawapa watu maneno haya na mawaidha haya, akawa kama kana kwamba kama ilivyokuja kwenye ziada, kalmuwaddi bil ahya'i wal amwat, kana kwamba anawaaga wafu na anawaaga waliokuwa hai. Kharajahu al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad wa siyaq lil-Bukhari wa ziyadatu al-ula wa thaniya wa sadisa wa sabi'a lahu wa limuslim ath-thaniya wal khamisa wa ma wara'aha والأحمد الأولى إلى الرابعة. رواه البيهقي وعنده الزيادات كلها إلا الثالثة والخامسة. وأخرجه الطحاوي وكذا النسائي والدارقطني مختصرا. وعند الدارقطني الزيادة الأولى